Wakati unakazana wewe kumwagilia moyo, kuna watu wanajenga, watu wanashusha majumba ya adabu, watu wanatafuta mauwanja makubwa makubwa, wewe unaendelea kumwagilia moyo. Ndugu, maisha ni ya kwako. Ukichezea maisha kwa sasa, baadaye utachekwa. Acha misemo ya kishetani kwamba tunamwagilia moyo. Yesu Kristo anasema katika neno lake, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Wakati huo wewe unakazana kumwagilia moyo, kuna watu wanakazana kujenga, kuna watu wanakazana kuwekeza, kuna watu wanakazana kujenga, kuna watu wanakazana kuweka tribu za mawe, tribu za mchanga, tribu za kokoto. Wakati unakazana kumwagilia moyo. Acha misemo, acha kuiga, acha kuiga. Mwangalie Mungu aliziumba mbingu na nchi, amekupa majira matatu. Mtoto ujifunze, kijana utafute, mzee utumie. Lakini leo unasema unamwagilia moyo. Haya, tangu uanze kumwagilia moyo, mbona umepoteza heshima yako? Divai na uzinzi huondoa ufahamu wa wanadamu. Hosea 4 hiyo. Roho ya ulevi, roho ya uzinzi imo ndani mwao, wamekwenda mbali, kuzini mbali na Mungu wao. Mungu aliziumba mbingu na nchi, akupe ufahamu wa kimungu, upate moyo wa kimungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Biblia inasema yote atakayeharibu hekalu hili naye ataharibiwa. Ona kile unavyoitwa leo, maisha yako yanazidi kuharibika kwa sababu umeharibu hekalu la Mungu. Acha kumwagilia moyo, tafuta kiwanja ujenge. Ubarikiwe sana kwa kuniangalia na kunisikiliza kwa jina la Yesu.